Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuweza kukufahamisha kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Nina taarifa kutokea ndani ya Yanga. Kocha Nasreddine Nabi aanza na Makambo pamoja na Fiston Mayele, na taarifa zinasema kwamba wachezaji hao mara baada ya kusaini mikataba ndani ya Yanga, Makambo na Mayele wameondoka nchini kurudi kwao kuweza kujiweka tayari kwa ajili ya kazi. Sasa imekuwaje tena wameondoka na tayari walishakwisha kuweza kutambulishwa kwamba ni wachezaji halali wa kikosi hicho cha Yanga. Karibu sana na kukaribisha uweze kujiunga kwa ku subscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea kwa sasa kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa ni nyingi, mambo ni mengi. Kagame inaendelea kama kawaida na dirisha la usajili pia lipo wazi na lenyewe kama kawaida. Timu zinaendelea kuweza kufanya usajili kwa wachezaji mbalimbali kwa namna ambavyo wao wanatamani iwe au kwa jinsi ambavyo wao wanawaona kwamba hawa watawafaa kwa ajili ya msimu mpya utakapokuwa umeanza. Yanga wanaendelea pia kuweza kufanya kweli kwenye dirisha hili la usajili, na tunaona kwa macho, sio kwa maneno, au tunaona pia vile vitendo ambavyo vinafanywa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kwenye swala zima la usajili na wachezaji mbalimbali ambao tayari wameshakwisha kuweza kuwachukua na kuweza kuwatambulisha kwamba watakuwa sehemu ya kikosi cha timu hiyo kwa msimu ujao, kuanzia msimu mpya utakapokuwa umeanza. Na taarifa nilizo nazo ni kutokea ndani ya Yanga. Kocha mkuu Nasreddine Nabi amepunguza muda wa mapumziko kwa wachezaji wake kwa maana ya Heritier Makambo pamoja na Fiston Mayele ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Na kama una kumbukumbu vizuri, ni siku chache toka walivyoweza kuweza kusaini kandarasi ya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga, ila kwa mujibu wa taarifa waliomba ruhusa ya kuweza kurejea nyumbani kwao Kinshasa, Kongo kwa ajili ya mapumziko na kwa ajili ya kuweza kumaliza matatizo ambayo wako nayo au kuweza kuweka mambo sawa, masuala mengine ya kifamilia ambayo ameweza kuweza kutajwa na wachezaji hao ambao wamesaini mkataba wa miaka miwili baada ya kufikia mwafaka mzuri na mabosi wa klabu ya soka ya Yanga. Na mmoja wa mabosi wa klabu hiyo ameweka wazi kwamba wachezaji hao walisafiri kuelekea Kongo kwa ajili ya kuweza kukamilisha au kwa ajili ya kuweza kurekebisha baadhi ya masuala ya kifamilia. Baada ya hapo watarejea tena au kabla ya kuweza kurejea tena hapa nyumbani nchini Tanzania sasa rasmi kwa ajili ya kuanza shughuli ni pevu kuwajaza kama ambavyo wenyewe wana sema. Na bosi huyo ameweka wazi kuwa washambuliaji hao waliomba ruhusa ya wiki mbili ambazo kocha huyo amezikataa, huku akiwapa wiki moja peke yake kwenye zile wiki mbili ambazo wao waliomba. Kocha amewapa wiki moja peke yake na kuweka wazi kwamba lengo la kuwakatalia wachezaji hao ni ili wawahi kambi ya timu hiyo ambayo taarifa zinaripoti pia bwana, kambi itakuwa ni bab kubwa nchini Morocco kule. Kama ulikuwa unafuatilia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, basi utakuwa uliona picha za Engineer Hersi Said, ni kama alienda kuwaandalia hivi makao au kwenda kuangalia mazingira ya jinsi yalivyo, ili wakienda kuweka kambi basi mambo yaweze kwenda vizuri. Mtoa taarifa anasema hivi: siku chache baada ya kusaini mikataba ya kazi ndani ya Yanga, Makambo na Mayele usiku waliondoka nchini kurudi kwao kujiweka sawa kwa ajili ya kazi. Makambo alikuja nchini hivi karibuni bila begi lolote ili kuja kukamilisha dili lake, lakini viongozi wa Yanga walieleza anakwenda kuoa, lakini kocha Nabi amempa wiki moja peke yake kwa ajili ya kuweza kumalizia hayo maswala. Na washambuliaji hao wote, mtoa taarifa anasema, walisafiri pamoja kuelekea Kongo na kwa ajili ya kumaliza matatizo hayo ya kifamilia au kwa ajili ya kuweza kurekebisha michongo ikae safi, mambo yakae safi, kama masuala ya kuvuta jiko na nini, basi mambo yaweze kwenda vizuri. Na kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Haji Mfikirwa amesema kwamba ni kweli washambuliaji hao wamerudi kwao kwa ajili ya kumaliza matatizo ya kifamilia, lakini watarejea nchini haraka. Washambuliaji hao ni kweli wameondoka na wameenda kwa ajili ya kuweza kurekebisha masuala ya kifamilia, na baada ya hapo watarejea kama kawaida kwa ajili ya kuja sasa kuanza kazi ambayo imewaleta au kile ambacho kiliwafanya Yanga kuweza kuwa sajili. Na Makambo amerejea kwa mara ya pili sasa. Kama una kumbukumbu vizuri, aliondoka akaenda Horoya kule, mambo yakaenda ndivyo sivyo, amerudi nyumbani. Kwa hiyo mambo yakikamilika huko, na bahati nzuri ni kwamba tayari wameshakwisha kuweza kusaini mikataba kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Yanga. Kwa hiyo baada ya masuala ya kifamilia yatakapokuwa yamekwisha, tutarajie kuwaona wakirejea kazini kama ilivyo kawaida. Na baadhi ya wachezaji pia wa Yanga kabla ya kwenda kwenye Kagame au kabla ya Kagame kuanza, walikuwa wamepewa pia mapumziko kwa ajili ya kuweza kupumzika kidogo, na baadaye wamerejea. Kwa hiyo hawa na wenyewe wamepewa muda mfupi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na baada ya hapo kuweza kurejea tena kwenye timu na kuendelea na majukumu yao kama ilivyo kawaida. Unasemaje kuhusiana na hili msimamo wa kocha Nasreddine Nabi kwa wachezaji wake? Anaonekana ni miongoni mwa makocha wenye msimamo sana, au miongoni mwa makocha ambao hawataki longolongo, yuko direct. Kizungumza hivi basi hicho ndicho ambacho anakitaka kuweza kufanyika. Enyunyo Chifu Enyo Chifu. Haya, Enyo Chifu, asante ila kuendelea kuweza kutufuatilia. Haya, pia big up kwa Ahmadi Mkumba, ujumbe wako sija kuelewa. Haya, Salvatori Mtunga, haya, Salvatori Mtunga, big up sana kwako, asante kuendelea kuweza kutufuatilia. Jonas Constantine, big up sana pia kwako, asante kwa kuweza kuyaacha maoni yako, nimeona na nitayafanyia kazi. Una nafasi ya kuweza kujiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Unasemaje usajili ambao Yanga wanaendelea kuweza kufanya, unaona ni wenye tija au kuna mahali unaona bado wana kwama? Yaache tu maoni yako.